والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. عباد الله، روى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني مجهود، فبعث إلى نسائه فقلنا: ما منعنا إلا الماء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضم هذا؟ فقال رجل من الأنصار: أنا. فانطلق به إلى امرأته فقال: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما عندنا إلا قوت صبياني. فقال: هيئي طعامك وأصبحي سراجك ونومي صبيانك إذا أرادوا عشاء. فهيأت طعامها وأصبحت سراجها ونومت صبيانها، ثم قامت كأنها تصلح سراجها فأطفأت، فجعلا يريانه أنهما يأكلان، فباتا طاويين. فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ضحك الله الليلة أو عجب، ضحك الله الليلة وعجب من فعالكما. فأنزل الله تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. الآية. أيها المسلمون، خلق الإيثار لا يتصف بها إلا أصحاب القلوب الطيبة السليمة الخالية من الأمراض. وهذا الخلق معاشر المؤمنين هو أعلى مراتب البذل والعطاء. ليس معناه العطاء فقط، بل أعلى مراتب العطاء الإيثار، وتقدم في هذه المنزلة من علامات أهل الإيمان. أيها المسلمون، الإسلام دين لها أعال الخلق، Wayad'u ila tayyibiha. Hivi ndivyo dini yetu ya Uislamu ilivyo. Kila aali al-umur, kila aali al-akhlaq, ndivyo Uislamu unavyotufundisha kufanya. Ni katika khuluq ambayo kwamba khuluq hiyo wameruzukiwa wale ambao kwamba vifua vao safi, vifua vao vipana kwa kupenda khairi, kuwapendelea khairi wenzao. Khuluq kama hii hakuna anayesifika nayo isipokuwa ni mtu ambaye kwamba salimu sadr, kifua chake kizuri, hakina maradhi juu ya Waislamu wenzake. Maradhi ya moyo na kusudia nini? Nifaq, hasad, bughd, ghil, hizi vitu vichafu kwenye moyo. Sasa hii tabia ukijifundisha itakutolea hivyo vitu kwenye kifua chako biidhnillahi ta'ala. Ukisifika na tabia hii utaepukana na hizo amradh tulizotaja. Nao ni khuluq ya al-ithar. Al-ithar, ulama kadhaa wanasema, wa ala ra'sihim al-Jurjani rahimahullah, al-ithar sio mujarrad wa kutoa, an tuqaddima akhaka wa anta muhtaj. Hii ndo maana ithar. Ndio maana ulama wakieleza hawasemi ni kutoa, ni daraja kubwa ya utoaji. Hakuna kiwango kikubwa cha utoaji, kwa sababu kutoa kuna viwango vyake. Kile kiwango cha hali ya juu ya kutoa ni kumtanguliza ndugu yako Muislamu wa kipindi una haja, ukamtanguliza yeye kwanza, mimi baadaye. Hiyo huitwa ithar. Ithar imma kumtanguliza kwenye manfaa au kumtanguliza kwenye kumkinga na madhara. Ukasema kwanza akingwe yeye kisha mimi baadaye. Kwanza apewe yeye, wa ana muhtaj, sio kwamba mimi nimejaa, mimi bana sina haja, angalia wengine kwanza wenye haja, mimi baadaye. La, ana ahtaj, muhtaj ilai, lakini kwanza tangulia wengine. Hii huitwa ithar, na hii ni khuluq adhim jiddan, na ni khuluq kubwa sana. Na kwenye adilla za kisheria zimekuja dalili kadhaa tofauti tofauti kuhimiza na kuonesha fadhila na faida ya khuluq kama hii. Kwanza ni khuluq ya watu wakamilifu, wale walokamilisha viwango vya iman, ndio huwa wanasifika na sifa kama hizi. Na ukitazama wewe mwenyewe utaona wallahi si rahisi, illa man waffaqahu Allah, kwa sababu mwanadamu kila mmoja ameumbwa na shuh fulani, choyo fulani cha nafsi yake. Akwambia kwanza mimi, alafu baadaye taangalia mambo mengine, lakini kwanza paka nitosheke mimi. Hii ndiyo tabia na khilqa ya mwanadamu. Sasa apatikane mtu kuikhalifu paka ile tabia yake, akavunja zile tamaa za nafsi, akatanguliza ya mwenzake, huyu si mchezo. Hii ni tadhhiya kubwa sana amefanya, na ni juhudi kubwa kuonesha huyu bwana anaweza kuipeleka nafsi yake anavyotaka yeye. Na haya ndo malengo, sio nafsi yako ikupeleke wewe, uweze kuimiliki nafsi, wewe ndio uipeleke vizuri. Hii ni manzila kubwa sana, haruzukiwi illa man waffaqahu Allah Ta'ala. Hii hadithi niliyoisoma ni mfano tosha, na tutataja adilla zingine kuongezea hapo. Mtume alayhi salatu wassalam alipokujiwa na huyu bwana ambaye ni majhud, yani jai', ana njaa, Mtume alayhi salatu wassalam atuma kwake kwa wake zake, kuna chochote apewe huyu bwana asaidiwe? Aambiwa hakuna isipokuwa maji. Hadhi buyutu rasulina alayhi salatu wassalam, nyumba ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Ameuliza wake zake, amwambia iliyoko ni maji peke yake, maji peke yake. Mimi naweza kuwa na khazina mzima, nyumba kaika na khazina na store, na anaweza kusema hakuna, kilichoko size yangu tu, hakitoshi kugawanya na wengine. Ma hi khuluqul mu'min, ma hi khuluq almu'min alkamil, hafanyi hivi. Alipoambiwa kwake hakuna kitu ni maji, na huyu bwana asema yeye ni majhud, ana njaa, hataki maji. Akauliza sual, man yudhifu hadha, man yadhummu hadha, ni nani atampa ugeni huyu mgeni wangu? Akatoka sahaba wa Kiansar sawa, Na yeye wajua hakuna kitu nyumbani, kilichoko pengine ni kidogo, lakini akapiga moyo konde. Hii ndo maana ya ithar. Akajitanguliza yeye, ana ya Rasulullah, na akiwa ajua kwake ameacha kitu kidogo. Alipokwenda naye nyumbani, alipomueleza mkewe, amwambia sitaki maneno, akrimi dhaifa Rasulillah wa khalas. Kuna mjadala wala kuna wala kama sisi pana. Alimwambia swala jambo moja, akrimi dhaifa Rasulillah, kwa sababu walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kupenda penda hii kirongorongo, kumpenda sawa sawa. Madamu huyu mgeni nimepewa na Rasulullah, lazima leo akirimiwe hapa nyumbani. Mwanamke akamwambia chakula kidogo, subiana na ndio kilichoko. Lakini akamwambia mafi mushkila, wewe tengeneza chakula, alafu amwambia washa asbihi sirajak, washa taa yako, alafu nawimi subianak, watoto wako danganya danganya mpaka walale, alafu hiko chakula cha watoto na kihitajia sasa. Mwanamke alikuwa aqila, mama mwenye akili, akafanya vile bwana wake alivyotaka, akawalalisha watoto vizuri, akatayarisha chakula, akawasha na taa. Kisha akamwambia wakati wa kutuwekea chakula tayari, fanya kama tuslih, wafanye islah ile taa, alafu izime kusudi, alafu kisha utuachie sisi sasa. Wala hakumwambia oh wanangu watalalishwa na ndaa, wewe hamu yako kushughulika na mambo ya nje na watu wa nje, alafu niatie wanangu wale. Hapana, hapa haya yetu sisi. Lakini alipoambiwa na mumewe hivyo, moja kwa moja alitekeleza, wala hakuna masala mengine kama yetu ya kugombana kwanza na hivi na vile. Baada ya hapo kukawekwa chakula, thumma baada dhalik akala mgeni. Hadithi sema faja'ala yuriyanihi, wanamuonesha kama yuwatafuna na kumbe wao hawali kitu, mpaka mgeni wa Rasulullah kwanza akashiba. Hadithi yasema fabata tawiyain, yani jai'ain, mume na mke wakalala hawajakula kitu, walikula ni mgeni. Hii ni ithara kiasi gani? Kwani mwafikiri kile chakula walikuwa hawana haja nacho? Wana haja nacho wao. Tena fauka dhalik watoto wao pia wana haja nacho kile chakula. Maa dhalik wakajinyima wao, wakanyima watoto, wakamtaguliza mgeni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba kiasi gani billahi alik. Kwanza yaonesha namna gani walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo. Pili, si machezo umnyime mtoto wako chakula umpe mgeni. Hapana, sio kila mtu anaweza, wallahi illa alqalil alladhi waffaqahu Allah. Wa ma'a dhalik, na huenda pengine watoto wanalialia mama mama, ma'a dhalik akamlalisha, thumma wakamkirimu mgeni wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahishwa sana na hili tukio, mpaka akamwambia hu sahaba, dhahika Allahu al-laila. Si mchezo, si mchezo. Hilo jambo mlilofanya ni jambo kubwa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akacheka, waajiba, na akashangazwa min sani'ikum, na matendo yenu mlivyojitolea hali ya juu, nafsi yako ukawacha watoto wako wasile, ale mgeni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hii ni daraja ya ithar, hakuna kama hiyo. Lakini maal asaf shadid, kwenye mambo ya kwetu ya sasa ni tofauti. Na mwanamume akijaribu pengine mwanamke mkala, kuna wanangu, kuna hiya, kuna hiya, kuna vile, kuna vile, wewe utakuwa saa zote shughuli zako ni watu wa nje, si watu wa ndani. Mambo ambayo kwamba subhanallah, kana kwamba watu wanasahau kwamba alladhi yarzuquhu Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi khazainu samawat wal ard. Ahibati fillah, masala hii hakikatan tukiyazungumzia, wallahi wasikia haya, wasikia khajal ukiangalia tabia zetu na haya mambo nitakao kuwaelezea, tataajabun min hadha. Lakini iko faida ya sisi kuwaelezea mambo kama haya, hata kama katika 100 mmoja au wawili wakaweza kuyagiza haya, tayari faida huwa imepatikana. Lakini hii ni nasiha kwangu mimi na ni nasiha kwa kila anayenisikia, kwa sababu sasa choyo kimezidi, subhanallah, choyo mpaka yani tataajab tulivyo wagumu kabisa. Mambo ya kheri tuko nyuma kufanya jambo la kheri, badili tushikane tuwe sawa sawa, kila mmoja hufinya tu hufinya tu, hutozikwa ukazikwa na hayo mali. Isrufha fi mardhati llah, yatumie kwenye. Sasa wewe ikiwa kutoa kawaida huwezi, utaweza kufanya ithar, ujinyime utoe. Kutoa na wewe unacho unshindwa, na unacho kingi unshindwa kukitoa. Kefu utaweza kukadimisha mwingine ikiwa wewe huna na haja?
Hii daraja ya ithar hutaiona kabisa, hautaiona, utabaki kuisoma kwenye vitabu tu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hautaki. Fallah Allah, tuondosheni visongo za kifua, tuondosheni choyo, ashuh, kama Mtume amesema wayulqa ilaykum ashuh. Mwisho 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 karibu na kiyama choyo kitazidi, watu watafinya nafaka, ndo baadaye hakuishi majanga ya mvua hakuna, mara chaka. Sababu ni haya. Mimi nitataja namudhaj moja ya mtume na moja ya sahaba, bas. Ziko hadithi kadhaa, lakini hatu kamithal, kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam yeye ndiyo sayyid wa hii khuluq, na yeye ndiyo imam wa hii khuluq alayhi salatu wasalam. Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Sahl ibn Sa'd الساعدي رضي الله عنه قال، أسمى رضي الله عنه سهل، جاءت امرأة ببردة، mwanamke mmoja alikuja na kikoi. Qalat, akasema ya Rasulullah, inni nasajtu hadhihi biyadayya aksukaha, hiki kikoi mimi nimekifuma kwa mkono wangu, nimekisuka kwa mkono wangu, kwa mkono wangu, malengo nije nikuvishe tu nikupe uvae ya Rasulullah. Angalia mahaba ya huyu mwanamke sahaba huyu radhiyallahu anha, hakumtanguliza hata mume wake wala watoto wake. Mimi nasuka hiki kikoi na kishona vizuri, mwanzo nikuvishe wewe, sio mume wake wala watoto wake. Mahaba, takdim, na hii ndio ithar. Anamtanguliza Mtume Muhammad kuliko watu wake wa nyumbani. Tuko na walikuwa hawana jamaa, tusifikiri hata masahaba walikuwa matajiri sana wala njia mali, lakini moyo, alqalil alladhi inda yubariku Allahu fihi. Baada kumpa Mtume sallam, fa akhadha an-nabi sallam muhtajan ilayhi, na Mtume anahitajia nguo, maana zamani kuna uhaba wa nguo. Sasa mmeona mwanamke mwenyewe amesuka kikoi kizuri, amefurahi na yuhitajia, akaingia ndani akaenda akakivaa kabisa pale pale, maana yuhitajia. Baada ya kukivaa, fakharaja ilaina, asema Sahal ibn Sa'd, akatoka kwetu sisi masahaba, tukaona kumbe ni izar, yani kikoi. Mara tu amejitua kwenye jalsa, qala rajul, bwana mmoja akamwambia ya Rasulullah, uksuniha, uksuniha, naomba ukivue unipe mimi nivae. Faqala ar-rasul, Mtume alayhi salam akamwambia naam, kuna maana naam, na yuwahitajia nguo. Akamwambia naam, ushapata. Fajalasa qalilan, akakaa kidogo akafanya haja yake, thumma qama, akaenda akaingia nyumbani, asema Sahal, fatawaha, akakikunja kile kikoi, thumma arsala ilaiha, akampelekea. Amemwomba. Masahaba wote wakamwambia ma ahsanta, hukufanya vizuri, hukufanya vizuri, sisi tumeona vibaya hivi ulivyofanya. Kwa sababu wakamwambia huyu sahaba, laqad alimta annahu la yaruddu sa'ila, wewe wajua tabia ya mtume wetu, hamjibu ambaye amemuomba kwamba sina, hasemi sina, akiomba hutoa. Alafu umemuona ameshonewa mwenyewe sasa hivi amepewa, wenda kumuomba ili akupe, wajua yeye haezi kukukataa, umfanya vibaya sana. Qala, akajitetea na yeye akajitetea akasema, wallahi ma sa'altuhu illa litakuna kafani, mimi nimemuomba si kwamba nina haja sana, lakini nataka hiki kikoi baada mtume ashakivaa nikihifadhi iwe ndiyo sanda yangu, nivishwe nipate kutabarak na athari ya mwili wake alayhi salatu wassalam. Masahaba waliposema vile wote wakashangaa, wakatamani lao kila mmoja angalikuwa yeye amesema. Mpaka Bukhari mwisho hadithi qal idha urifa sabab batala alajab, kila mmoja akaona kweli ubara alikuwa na akili. Asema Sahl ibn Sa'd, famata fakana kafanuha, akafa kweli, Allah akakubali dua yake, akafa kweli na ile kikoi ndio akakafiniwa nayo, radhiyallahu anhu wa arda. Angalia ithari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadithi kadhaa. Anza kupewa zawadi tunu, kitu cha thamani. Mwanamke asema nimeisuka mwenyewe kwa mkono wangu alivyotaabika. Wa maadhalik aliposema yule bwana naam, خلاص kamkunjia kampa. Billahi alaikum, nyinyi wenyewe mwajua hali yetu. Mimi naweza kuwa ninayo nikienda na nikafita, mtu ameingia, ficheni haraka, sija pia kaona akataka fulani. Nasallallahu alaihi. Angalia shuhu tulionayo sisi. Na masahaba maaqilla aliyad hawana, lakini Allah aliwapa moyo mpana, Wa kuweza kutoa nafaka fi sabilillah. Sisi nafaka fi sabilillah ni vita vita kweli kweli, wal billah. Kwa hivyo hii ni tabia jamaa, yataka tuacheni, tujaribuni sana. Hata kama tutafika martaba ya ithar, basi tufike martaba ya jud na ata. Hii akal nga tuwe watoaji, tuwe watoaji, kufinya finya mikono saa zote. Mafi alli anfaqt fi sabilillah, hiyo ndio itabakia na wewe, hiyo ndio itakayokubakia na wewe paka akhira, kuliko ile uliyoiweka nyumbani ije irithiwe na mwingine. Katika mfano wa masahaba nitatoa mfano wa ummuna Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, habibatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, as-siddiqatu bintu as-siddiq, aliyetoka madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii mfano huu utatosheleza wa masahaba wote, japokuwa kila sahaba ana mifano yake kama haya, lakini nimependa mfano wa Aisha kwa sababu ni mtume na mke wake. Tuwe pale pale kwenye nyumba ya nubuwa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Rawa Malik fi al-Muwatta rahimahullah an Aisha radhiyallahu anha anna miskinan sa'alaha wa hiya sa'ima. Alikuja siku moja miskin kagonga akamuomba chakula, na Aisha radhiyallahu anha alikuwa afunga kwenye saumu. Walaysa fi baitiha illa raghif, kwenye nyumba hakuna isipokuwa ni mkate mmoja, kipande cha mkate kimoja basi, raghif khubz moja peke yake ndio iliyobakia. Qalat limaulatiha, akamwambia muyakazi wake, a'tiha, nenda chukua ule mkate mmoja uliobakia umpatie huyu bwana. Qalat, ule muyakazi akamwambia, laysa laki ma tuftirina alayhi, nikimpa huyu utakosa iftari jioni, utafuturu na nini maghrib, na iliyoko ni hiyo ilikuwa nimekuwekea kama iftari yako. Alipomwambia Aisha vile, qalat, akamwambia a'tihi iya, mimi nimekwambia mpe, wewe mpe, wa khalas, chukua mkate mpatie huyu maskini ale. Fafa'alat, akaenda akauchukua akampatia. Qalat, asema huyo mwekazi, falamma amsayna, ilipofika jioni karibu na iftar, uhdiya lana shatun, tukaletewa hadia, ikaletwa hadia nyumbani, mbuzi mzima, shatun wa kafanuha. Uhdiya lana shatun wa kafanuha, mbuzi na sanda yake. Sanda yake mvipi? Zamani mbuzi huchomwa alafu kukorogwa unga wa ngano daqiq qamh, ukatukuliwa ule unga akapakwa ile nyama ikapakwa yote yule mbuzi, kisha ikatiwa kwenye tanuru kuchomwa, ili akichomeka ile mafuta isitoke isipotee, itabakia kwenye ule unga. Kwa hivyo ni nyama iliyofunikwa na unga ikachomwa kwa juu, huitwa shatun. Warabu sema shatun wa kafanuha, hadha maana. Vile ni nyeupe imfanisha kama mbuzi amvishwa sanda, na si sanda, ni unga. Baada dhalik akaletwa huyo kama chakula. Fada'atni, asema humu ya kazi Aisha kaniita mimi, faqala, akaniambia kuli hadha, kuli minha, sasa kula huyo nyama, hadha khairum min qursuki, hadha khairum min qursuki, hii ni bora kuliko ile kipande ya mkate tuliotoa. Tumetoa kipande moja ya mkate ndogo hivi, Allah ameleta mbuzi mzima. Akamfundisha ilman nadhariyan wa ilman tatbiqi, kwamba ukitoa Allah huleta zaidi. Wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu subhanahu wa ta'ala. Ukitoa moja waweza kupata 10. Kwa hivyo hii ndio wa'du Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni mfano tatbiqi ambao umetuonesha hayo. Tamaliza na maneno ya Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu rahimahullah. Urwa ni mtoto wa dadake Aisha Asma, wewe wamuita Aisha khalati yake. Qala Urwa, asema Urwa rahimahullah, raaituha, nilimuona Aisha tasaddaqu bi 70,000. Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin asema nilimuona akitoa sadaqa 70,000, yani dinar, si mchezo. 70,000 dinar zama hizo ni mali mengi sana. Kisha asema Urwa, wa innaha laturaqi'u janiba dir'iha, haiko kiwango cha sadaka alichokitoa kubwa namna hiyo, alafu alikuwa unamuona yuatia kiraka dera yake ile ya kuvaa, yuaishona kipasuka, yuaishona na mkono, yuaiziba kwa kiraka, na huko anatoa 70,000 Fi sabilillah, fi infaq almuslimin. Sasa wewe mwenyewe zingatia. Kwa hivyo kutoa sio wingi wa ardhi, moyo wako uko ni mtoaji. Hata kichache tutatoa. Sisi taabu yetu kubwa ni kwamba tufahamu watoaji ni wene nazo tu. Yao suala kama hile ya Mtume sallam, nani atamtukua mgeni huyu? Mimi nije niulize hapa msikitini, nisimame, mgeni ametukujia jamaa, huyu mgeni nani atamtukua? Biri, kila mmoja atakuwa umwangalia mwenye pesa. Ajabu bwana, mbona fulani hakusema yeye na yeye aweza, wewe huwezi. Wewe huwezi. Kwani hawa masahaba walikuwa wote waweza? Huyo alijitolea akamtukua alikuwa na kitu. Lakini moyo wa kutenda walikuwa nao. Sisi huyu mtu aweza kusimama msikitini nafikiri mpaka watu wote kamaliza kutoka, labda mmoja basi kitukua tena na haya haya, yalla basi twende. Kifa hadha? Hizi roho jamani si roho za Kiislamu. Uislamu ni dini al-badhl wal-ata wal-infaq wal-ithar wal-mahabba baina afrad al-muslimin. Hivi ndivyo Uislamu unatufundisha, lakini sisi maal asaf wagumu sana kufanya infaq fi sabilillah, na kila mmoja umwangalia mwenzake afanye. Wewe utafanya lini? Huyo ana pesa, wewe huna pesa. Unayo kiasi, fanya kulingana na kiwango chako. Wa hakadha, hivi ndivyo watu wanaofanya. Usielekeze kidole kwa mwingine tu, na wewe pia kama mfano. Tamaliza mwisho na maneno mazuri. Angalia mfano walikuwa nao na zamani hapa. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema, ata alaina zamanun ma yara ahaduna annahu ahaqqu bid-dinari wad-dirham min akhihi al-muslim. Tulipitikiwa na zama yani hizo za salaf za masahaba. Alikuwa mmoja wetu akipata dinar aona mwenzake Muislamu ndo anastahiki kuliko yeye, huichuma kenda kampelekea mwingine, hatukui yeye katumia, pelekea mwingine. Lakini anasema nini? Wa ana fi zamanin, na mimi leo Ibn Umar leo naishi kwenye zama za maajabu. Ad-dinaru wad-dirhamu ahabbu ilaina min akhina al-muslim. Leo tumekuwa tutanguliza dinari na dirham kuliko ndugu yako Muislamu. Hii ni wakati wake Abdullah ibn Umar, tayari mambo yameanza kubadilika. Saa hii watakutanguliza pesa kuliko mwenzako, waweza na kumuua hasa sababu ya pesa. Imefikia saa hii kiwango mtu hutoa roho kamuua Muislamu mwenzake sababu pesa tu. Ngaa kutomnyima tutaelewa umemnyima wewe, basi na umuue. Ndio hali ya zama kama zetu zilivofika. Asema al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah akitaja maratib al-badhl, kutoa kuna viwango vitatu. Alitaja viwango vitatu vya kutoa. Kiwango cha chini kabisa chaitwa as-sakha. As-sakha. As-sakha ni nini? Alla yunqisahu al-badhl wala yas'ub alayhi. Ni mtu aliyomiliki kiwango, akitoa haoni tabu wala hadhuriki. Kiwango kingi akitoa sehemu yake haoni tabu kutoa wala hadhuriki. Hii inaitwa marhala ya sakha, kwa sababu kutoa kwake rahisi, hana shida. Ya pili ambayo ni kubwa zaidi inaitwa aljud, martaba ya aljud. Na martaba ya aljud ni ipi? An yu'ti al-akthar wa yubqi lahu shay'an qalilan. Ni mtu atoe kingi yeye ajibakishie kidogo, au an yubqi mithlahu, au atoe nusu nusu abakishe. Huu huitwa jawad. Mtu jawad mkarimu kiasi fulani, ametoa nusu amebakisha nusu, au ametoa kingi amebakisha kidogo. Wa mwisho ambaye ndo daraja kubwa ya kutoa ni huyu tunamsoma naye ni marhalat al-ithar. Na al-ithar ya tatu nini? An yu'thira ghayrahu bi shay ma'a hajatihi ilayhi. Ukamtanguliza ndugu yako Muislamu ukiwa wewe una haja sana sana kile kitu. Fahadhihi martabatul ithar, na hapa ndipo marhala kubwa ya utoaji, na hapa ndio utajua ukweli na usidqi ya iman na utoaji wa mtu kama yule. Yaqulu Allah Ta'ala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أيها المؤمنون، Lamma qadima almuhajirun almadina, walipofika Madina almuhajirun nazalu ala alansar, waliteremkia kwa ansar kama wageni, na Mtume alayhi salatu wasalam ndo akaanza kufanya ikha. Na maarufu katika sira kile kisa cha ukhuwa ambacho maarufu baina Abdurrahman bin Auf wa Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhuma, na namna gani alivyomfanyia Abdurrahman bin Auf, lakini akamwambia jazakallah khair, dullani ala suq. Maarufu kisa hiki cha ithar kama hii. Sasa muhajirun walipoona ukarimu wa hali ya juu kwa hawa ansar, wametupa majumba, wametupa mali, wametulawaza, wakashangaza, wakamfuata Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia haya maneno, ya Rasulullah, ma ra'ayna mithla qaumin nazalna alayhim ahsana muwasatan fi qalil wala abdhala fi kathirin minhum. Hatujawahi kushukia kwa watu ambao kwamba ni wenye kutuliwaza kwa kichache, kulikuwa kuna kichache watupa na sisi, na ni wenye kutupa kingi kama hawa, wanatupa tu kila kitu, mpaka wakasema laqad sharakuna fil mahna wakafuna almu'na, wametupa majumba mahna, mahali pa kuishi, wametupa chakula. Sasa sisi sijui tufanywe nini tena baada ya hapo, mpaka wanaona haya radhiyallahu anhum arda, mpaka wakafikia kiwango wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, laqad khashina an yakunu dhahabu bil ajri kulli, sisi tuogopa hawa ndugu zetu Ansar watachukua sasa thawabu zote, kila kitu wametufanyia, majumba wametupa, wake wametupa, chakula wametupa, masokoni wametupeleka, sasa tufanye nini? Mpaka sasa tuogopa thawabu zote zitakuwa zao, sisi tutapata nini sasa? Umeona roho za masahaba, roho za masahaba ni hizo. Na yeye akimbilia thawabu, amefadhiliwa ndio, lakini naye atafuta namna gani atafadhili na yeye arudishe ihsan. Fikra zao zilikuwa zawaza kuhusu nini? Thawabu na kupata ajr kwenye ile ikramu aliyopewa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akawaambia kalla, sio hivyo, hawawezi kwenda na thawabu zote. Mola wetu Rahim, mtoaji, na nyinyi munazo zenu. Akawafundisha na wao wakitaka kushirikiana na wao kwa thawabu ni vipi. Akawaambia la kalla, ma da'awtumullah lahum wa athnaytum bihi alaihim, madamu mtakuwa mkiwaombea dua maansar kwa ihsani waliowafanyia na mawasifu kwa mazuri yao, mtakuwa sawa sawa na wao. Allah akbar. Kwa hivyo hata kama hamuna cha kutoa, nyinyi toeni sifa nzuri, muwataje vizuri hao ansar na muwaombee dua Allah wabarik na wajazi khairi kwa ile ikramu waliowafanyia. Mkifanya hivyo mtashirikiana na wao kwenye thawabu. Hii ndio hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu aliyokufanyia ihsan. Sio kufanya ihsan ndio utoke ndio ukamseme kule ukamtusi ukamtukane mabarazani. Hiyo ni tabia mbaya. Amekufanyia ihsan, Mtume akwambia ma da'awtumullah, muombe dua. Mimi ma'al asaf shadid, sisi tabia zetu tofauti. Waweza kualika mtu ukamfanyia ihsani, ukamwalika, ukamaliza ihsan, ukamkaribisha kwako, ukamfanyia kumfanyia. Akitoka yeye atakwenda kunukuu kasoro tu alizoziona. Lakini mzuri, lakini kidogo pande fulani ndio haikuwa sawa. La haula wala quwwata illa billah. Angalia hawa muhajirun. Kwani wale maansar walikuwa hawana taksir? Walikuwa wanayo lazima. Lakini hawakuyataja hiyo taksiri yao, wametaja mema tu na wakawa wanatamani zile thawabu zao. La shaka hii yaonesha roho nzuri na imani zao zilikuwa sawa na walikuwa wakipendeleana mambo mazuri. Akhtim hadhihi alkhutba bihadithin ajib wa huwa qissa jamila jiddan rawahu al-Bukhari fi sahihihi, rawaha al-Bukhari fi sahihihi min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu wa ardhah أنه قال: الله الذي لا إله إلا هو إن كنت لأعتمد بكبدي على الأرض من الجوع وإن كنت لأشد الحجر على بطني من الجوع ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه فمر أبو بكر فسألته عن آية من كتاب الله ما سألته إلا ليشبعني فمر ولم يفعل. ثم مر بي عمر فسألته عن آية من كتاب الله ما سألته إلا ليشبعني فمر فلم يفعل. ثم مر بي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم فتبسم حين رآني وعرفني وعرف ما في نفسي وما في وجهي، ثم قال يا أبا هريرة، فقلت لبيك وسعديك يا رسول الله. قال الحق، ومضى وبعثته ومضى فتبعته، فدخل فاستأذن فأذن لي فدخلت فوجد لبنا في قدح، فقال من أين هذا اللبن؟ Mtume صلى الله عليه وسلم maziwa akauliza min aina hadha al-laban? Wa hadhihi min husn al-khuluq wa amr tayyib. Sio wewe ukiingia kwako nyumbani waona hii waona, hata huulizi, hutaki kujua, hutaki uliza hii itoka wapi hii, min aina hadha, nani anileta, hata tataakkad. Sikuwa mwanamume wewe lifanywalo nyumbani wewe ufumba mato kenda zako, intabe fi baitik. Mtume auliza min aina hadha, hii maziwa imetoka wapi, nani ameleta? Wa hadha min alwilaya fi albayt, ni kazi yako kama mwanamume kutaakad an al-umur. Naam. Aina hadha, min aina hadha? Qalu ahdahu lana fulan au fulana. قال أبو هريرة فقلت لبيك يا رسول الله، القميت يا أبا هريرة فقلت لبيك يا رسول الله، الحق إلى أهل الصفة فادعوهم لي فساءني ذلك. Manake yeye alikuwa na haja ya maziwa, amepata maziwa, badili mtume amwambia kunwa wewe, ama amenenda kaniletea ahli sufa wote waje kunwa. Abu Huraira asema fasaani, nikasikia vibaya, mimi nina haja nikawaita ahli sufa na mimi ahaqu nipate. Asema Abu Huraira fasaani dhalik faqultu fi nafsi wama hadha al-laban fi ahli as-suffa kuntu ahaqqu an usiba min hadha al-laban an usiba min hadha al-laban sharbatan ataqawwa biha fa idha ja'u amarani fakuntu u'tihim wama asa an yuballighani min hadha al-laban ولم يكن من طاعة الله. Asema lam yakun li bud, isipokuwa ta'atu Allah wa ta'atu ar-rasul, mimi sina budi. Kawaita ahli sufa yani ni wapi? Madamu ni amri ya Allah na amri ya mtume, wa ila mtume angeniuliza maoni ningemwambia nataka mimi. Subhan. Lakini maziwa yakabariki, wakanwa ahlu sufa wote. Kufupisha hadithi, wakanwa ahlu sufa wote. Baada ya kunwa, Abu Huraira sema nasubiri, ananiambia mimi, asema mtume sasa akaniambia ya Abu Huraira ma baqiya illa ana wa ant. Maziwa wamekunwa watu wote, ambakia Abu Huraira na mtume. Mtume amwambia Abu Huraira mimi na yeye tumbakia. Akaanza yeye, la, akaambia Abu Huraira ishrab. Mtume alayhi salam akanwa mwisho mwisho wa watu wote, akanwa yale mashaza yaliyobakia. Wa hadha min tawadhuhi alayhi salatu wasallam wa min husni khuluqihi wa rahmatihi ala ashabi. Hakuwa mwenye kufinya kubana, apatacho wale masahaba zake kwanza awalan, thumma yataku akanwa mashaza ya mwisho ya masahaba wake wote kunwa maziwa yakabariki na ilikuwa kidogo. Wa maadhalika Mtume alayhi salatu wasallam akanwa, wala kujiona yeye ni bwana sana kwamba mniletea mashaza ya watu, akanwa. Wa hadha min at-tawadhu wal-ithar. Na hizi wallahi ahdath na kadha mimi nazitaja kusudi, naomba jamaa tuchukue ibra, tuchukue mauidha, tubadilike, tutoeni shuh kwenye nyoyo zetu. Choyo kimetumaliza mpaka nafaka za wajibu sasa watu wafanye uchoyo, wacha za sunna. Imepelekea mpaka nafaka za wajibu watu wafinya, hawatoi. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.